And if you have any question, guys, feel free. Yeah. What's up, my lovely people? Welcome to these amazing channels over here. Sitazitaja zote, but there we are pushing. We are pushing. My name is Vero Gitiha from VG Live, and yeah, sorry. And ni director wangu hapa anani distract. Ah, jamani, na record na hii
Sauti.
Sauti
nini, mic yangu imeisha moto.
Okay.
Kata tu zote uanze.
Yeah, na nini nita okay.
Okay, sawa. 3, 2, 1 and action.
Acha nianze tena.
Utaniangalia anguke na record.
Yo.
zote zinaweza stopiwa zianze tena.
In 3,
We have to get this right.
1 and action.
What's up, my lovely people? Welcome to these amazing channels over here. I'm just going to say a few. We have Fagilia TV, Classic 254, and Becca Africa, SSTV.
Ehe.
We have Glad TV and Becca. I've said Becca Africa, yeah, right?
Yes, you can repeat.
And obviously me, VG Live. And today we are with the professor mwenye tulijua wa kwanza.
Kabisa.
Now we have another one. But now we have the Professor Hamo here with us as we celebrate Churchill birthday, 47 years.
Kabisa. Ehe.
Kwanza Hamo, before tuanze kupiga story.
Yes. Let us confirm. 47 ni ile tumeambiwa. Lakini ukikaa na yeye unaona you cannot do those great things kama hujafika 56 and above.
Yeah.
Uongo, hiyo 47 ni ya mtandao. Tuambia naye ni ukweli.
So ebu nini confirm sasa ni miaka ngapi?
Ana push 60. Ni vile atuambiagi ukweli. Yeah. Lakini kwa mtandao ni 47. But we love you.
Oh.
We love Churchill.
Okay, a message to him since we are celebrating him today.
Oh, we love you, Churchill. We love you. And personally, you've done great things for me. I mean, my family, they are very happy for him.
Yeah.
Yeah. Saizi wako mahali wamekaa hivi wanaandika list ya vitu wanataka. Juu wanajua niko kazi. Yeah, and that is the joy you have brought into many homes. And you know, Churchill Show is a therapy session for nini, for the nation.
Yeah.
So keep doing your therapy and God will love you. You are a good man. Yes.
He will go to heaven.
You will go to heaven. Yeah. Na huko tutachekeshana mbaya. Na huko unajua kuna tent.
Hakuna.
Ah, huko ni kila mtu anakuja show na tumelipiwa na Yesu. Ah, yes. Mungu ni mwema. Nini? Karibu.
Okay. Ah, asante sana Hamo.
Yes.
So Hamo, umepotea sana by the way.
Yes.
What have you been planning?
Ehe. Yes. Ah, nimepotea. Sijapotea.
Like imekuwa it's been a while since tukuone kwa our channel.
Yes.
Like umekuwa ukipanga nini chini ya maji?
Hata sio kupanga kitu yote. Ni kujibaba tu na familia, kucheka na Mungu. Hivyo tu. Sifanya hivi vitu mingi. Hapana. Ninakaa tu. Najibaba na Mungu. Mungu vile anapanga ndio nafanya. Vile akisema leo tunaenda special, naenda. Akisema niende tour, naenda. Akisema nikae na watoto tucheze sudoku, tunacheza. Hizo ndio tunafanya. Yeah, so it's a beautiful journey. Yeah.
So let's talk about your spiritual journey. How has it been so far?
Yes. Beautiful, beautiful. If you saw me on stage, that is truly a child of God being ordered. Huyo tu ni Mungu alisema huyu acha leo nikang'arishe. Ni hivyo tu. That is the whole purpose. You know, when I came into the industry, most people don't talk about God in the industry. Ni mboka, chapa, hii, mado. But when I found God and I went to stage with him, oh, it became so nice. It is so easy for me. I write easily. I do not struggle like kitambo. And I know God has ashamed. As long as me I proclaim him, he'll make me funny. Oh, funny. That's the beauty of it.
Oh, and still on that same question, what made you stand with the notion of God over everything?
Yeah. Yes.
If I don't have God, I can't perform how I want it to be.
Yes.
Why did you decide to do that?
Yeah.
Because most of the celebrities out here, they believe that when you start including God in anything, watu wanaanza kuboeka.
Yes. Yeah. Wanakutoka.
That is yes, wanaanza kuboeka, wanaanza kutoka, wanaenda.
Yes.
That is what they believe, most of them.
Yes. Yeah.
So why did you decide to include God in everything that you're doing, mostly in your comedy?
Nilijaribu shetani. Si nilikuwa tu kwa dunia. Nikaona vile si mloyo.
Yeah.
Hakuwa mloyo. So I said, let me stick with God because he gave me, unajua hata tu ukue ujue wewe ni nani kwa hii dunia, lazima ukuwe na God. God ndo atakuchanua wewe ni nani.
Atakufanya ujue haya mimi ni nani? Me, I can do this. I can stop doing all these other things and focus on this. That's it.
Naam.
So that really has helped me to become the best I can be. Yeah. Because the job, see, it's not just talent. Doors are opened by grace. Kuna wasee wako mahali sahii wanafikiria story yangu.
Yeah.
Ma CEO fulani. Na ni God tu amewawhisper. Fikiria ni Hamo, ni Hamo, ni Hamo saa hizi. Na ni hivyo itakuwa.
Mm. Yeah.
Yeah, so I don't, and I don't want to make do ya ujinga. Me, I just want to be wealthy, man. I want to be wealthy and live the best for my kids and for this nation.
Mm-hmm.
And that's the beauty of it. Yeah.
Okay. Yeah.
Naam, na pia bado profesa.
Na hapa kuna boy child man. Yeah, you guy.
Maze.
Naam, na pia bado Profesa Hamo tumepata kuona some of the Kenyan comedians.
Yeah. Yes.
Kunradi, tumeona Kenyan comedians wamekuwa wakiwa na project tofauti.
Yes. Yes.
Sasa hivi we can see Obinna host as the biggest online TV show pale YouTube.
Yes. Yes.
Inafanya vizuri sana.
Kabisa.
Maybe do you have anything that you are planning to give us in some days which are around, tuseme tumeona sasa wasanii wengi wamekuwa wakiunleash different things.
Yes. Yes.
Maybe unaweza tuambia kwa upande wako, do you have anything that you have in us for in the store?
Yeah. Oh yes.
Yeah.
Well, one of the best things, umeona show ya leo.
Mm-hmm.
Nimeona iko fresh sana.
Si umeona?
Naam.
Mm-hmm.
That, if I can just do that
Yeah.
Naam.
for 5 minutes for this nation.
Naam. Naam.
Ati kuna msee tu. So my small bro ako in the army, ako KDF. So he went into Somalia without knowing mini superstar. So he was on his way in. Unajua ukienda war they don't carry their phones.
Yeah.
So alienda after wame take over town inaitwa Busar.
Mm-hmm.
So siku moja ako kwa shimo akasikia, hey, wase wanasikiza msee fani kwa shimo nyingine hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akasikia sauti si ya bro yangu. Akaenda akachungulia akasema, ah, si huyu ni bro wangu. Akamwambia acheni bangi. Hata uko na bangi. Bro yako mgani?
Naam.
Yeah.
Yeah.
So yeye ndo alikuja akaniambia kumbe people view my videos to heal. So they laugh. Msee wife yake alikuwa amekosana, naongelea mabibi, anafurahia. Wanarudiana.
Yeah.
So if I can do that, I've done my best.
Wow.
And you know, that alone it pays a lot. It pays a lot. So mi kwanza mtu kama Obinna, yes, Obinna amestruggle na my ideas mob sana ndo afike penye yako.
Yeah.
So it's commendable that he found out who he was meant to become.
Yeah. Yeah.
So na Obinna uzuri yake, Obinna ana interview anyone.
Sure.
Obinna hata mkimwacha hivi, mtampata Kenyatta kwa morgue.
Mm.
Kiuliza msewe sasa, so ulikufa saa ngapi bro? Kama postmortem. Obinna
Naam.
Yeah.
ni juu amejipata.
Naam.
He found himself. And that's my prayer for everyone.
Mm-hmm.
God akusaidie ujue yeye ni nani.
Yeah.
Hauta complain na life, unaenda tu nayo.
Naam.
Because ni yeye ndo ako na game.
Mm-hmm.
Yeah, na pia bado Profesa Hamo tumepata kumwona, tumempoteza binti kwa jina la Gatwiri.
Yeah.
Binti ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika sekta ya comedy. Maybe uhusiano wake na wewe ulikuwa upi?
Gatwiri niliwork na yeye, but I'm not that big on clips za nini za mtandao.
Naam.
Yeah.
Just a moment.
It's okay.
Yeah.
I'm just going to put it here.
Ni vile wacha ikae hapo juu.
Yeah.
Yeah, very wonderful. We are on.
Mm-hmm. Yeah.
So Gatwiri, it's a sad story. For a young person to die is a sad story.
Sure.
Because there's so much. Yeah, and by the way, unaweza fikiria life yako ni kidogo, lakini wewe kuna wasee wengi wanakuwatch.
Yeah.
Ujui kuna wasee wako ocha kwenu wanategemea wewe kila siku uamke ushike tu kamera na mic, wanaamini haya, kumbe inawezekana.
Naam. Yeah.
Yeah.
So when Gatwiri passed on, ilikuwa inakaa ai, at first I saw the pictures, hata sikutaka kupigia mtu yote, and I didn't think, nikafikiria tu labda kuna kitu ina come up until later ndo nikagundua.
Mm-hmm. Yeah.
And she lived her life. She lived her life. We worked kidogo. Nilisaidia sana kwa stories za scripting.
Yeah.
We used to work na Jasper, na yeye, na Gau.
Yeah.
Yeah, so at some point, and then tukaenda separate ways, but may God give a perpetual light.
Mm-hmm.
Yeah.
Mazee. Na familia yake, we are sorry, and our prayers are with you.
Mm-hmm.
And we are following up. Lazima tukue hapo for her.
Yeah.
Okay, and when it comes to about the celebrities, for Gatwiri too, like 3 days ago before it was announced that she passed away, she did a video and she was so lively. She was like, "This girl is not sick." Many people are saying that she was not sick. They are not believing that she was sick. And also it comes to when about the mental health of celebrities. You are one, and I don't know if you have gone through mental health issues.
Yeah.
Have you ever gone through depression, so that you can advise all the other celebrities who are out there who are going through that and they don't know who to talk to?
Yes.
Have you ever gone through that?
Yes. Yes. You know, one of the things, they say it's lonely at the top.
Yeah.
Unaona msee kama Churchill, anaga msee ati mwenye ataendea amwambie mazee mimi niko chini.
Mm-hmm.
Everybody sees him, they expect something from him. Wakimwona wanataka kuwa either funny or money or connections or, so hakuna mtu anakuja anamwambia, "Hey, mzee uko aje?"
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
And so you must find where I find my rest is my family. So I hang out with my kids sana.
Mm-hmm.
Si ucheza hapo Monopoly mbaya sana. I make them my friends because there I can be dad, I can be just msee tu wa mtaa, msee wa mtaa nijibambe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But my spirituality has helped a lot. Yeah, that has helped a lot.
Mm-hmm.
I'm a student of psychology also, so I understand we need to depressurize. Kuna kitu inaitagwa systematic desensitization.
Mm-hmm.
So lazima we find a place where we can be desensitized. Upate place, either you have a clique of people who you can be real to, or you, for me nimepata niko na family na God maze.
Mm-hmm.
So me that one, you see me on stage, I carry my Bible, I read it. I don't just carry it, I read it, I meditate upon it, because it tells me if you meditate upon this word, you're going to be like a tree planted by the rivers of water.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
You shall always be fresh, and anything you touch shall prosper.
Mm-hmm.
Once I know that, and it is God who has said, you cannot refute that. So when I have issues, like everybody else, I always run back to that.
Mm-hmm.
I run back to God and say, "Hey, nimechoma.
Mm-hmm.
Oi, oi, nimechoma.
Yeah.
Hey, Baba, nimechoma.
Mm. Mm.
Nisaidie. Nisaidie." So just a reminder, everyone ajue you're human.
Mm-hmm. Yeah.
You'll make mistakes.
Mm-hmm.
Mob sana.
Yeah.
Accept when you have lost everything, take whatever you have to God.
Mm-hmm.
Tell him, "Cheki, nimekam tena, job iliisha, wife alienda, sijui nini iliharibika, nimekam."
Mm.
Atakubuild again. Because hiyo ndio job yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kabisa.
So, Hamo, you're talking about when you are depressed, you have a clique of people you can talk to. What happens if you don't have such a clique?
For me, hata si click sana.
Mm.
Wacha nikwambie, mimi na God ni mabeshte mbaya. Yeye ndio beshte who stick closer than a brother.
Yeah.
Yeah. Huyo. Ah, yeah. Hata kwa stage nilienda naye. I know, I tell him.
Mm.
Nikipanda gari nataka kuanza drive, napiga naye story. Hata watu huyo wanajuaga. I tell them, read Bible. Wewe niambie umefikiria nini? Wewe, let's pray twende. So I know he is with me. So find God. Find God akuwe beshte yako and you'll navigate vitu. You'll navigate. Uta navigate because hapo ndo una heal mind, soul, body. Yeah. I've tried walking alone. Niliona Nairobi iliniita meeting, cheke. Hebu niitie huyo, mshika na nywele, makofi.
Naam, Professor Mo hapa, okay, Professor Mo, apart from being a comedian, pia bado wewe ni msanii.
Makofi. Yeah. Yeah.
Kuna kibao ambacho ulipata kufanya cha harusi ambacho kinafanya vizuri sana pale YouTube.
Yeah.
Kiko over 1 million views pale YouTube.
Yeah. Yes.
Maybe should we expect some more music from you?
Kabisa bana, kabisa bana.
Parody ama pure music?
Yeah.
Ah, sifanya, okay, me, pure music.
Mm.
Okay, both are pure music.
Oh, unajua yeah, so unajua
Parody na ni zote, but for me napenda kuandika original songs because I feel like what you have seen on stage
naam.
Yeah.
is what I've gone through the whole week. Zile thoughts nimekuwa nazo nikiona news nasikia kucheka, huyu amesema nini, hizo ni nini.
Yeah.
So the same way I would want muziki nifanye tu hivyo.
Mm.
So ni kuenda nayo. So it's coming, it's coming.
Yeah. Wow.
Unaweza tupea acapella hiyo ngoma. Hiyo ukiwa ni
Yeah, inaitwa Jela, inaitwa Jela masi.
Yeah.
yeah, unaweza tupea tu acapella 30 seconds.
Yeah. 30 seconds.
Yeah.
Wow, nimekumbuka ngoma.
Tupe tu.
Jela. Jela. Niko na
Unaijua ile inaitwa kusema kweli nime fall for you, tupe kapela.
I swear umefunga beti, najua nitakuvisha pete, baby surrender, tupae kama mwewe. Kusema kweli nime fall for you, pia ni ukweli vibes zako zowanga true. Si unajua baby, 1 plus 1 ni umanga two. But I'll take it slow, I don't know kama unani believe. I'm ready to roll and I know you are feeling the same. Oh, nikupende. Oh, beautiful.
Hey.
I like the song.
Hey.
I like the song.
You should sing more.
Big up yourself. Endeni hapo YouTube.
Mm-hmm.
Yeah. Hamo Prof, angalieni Jela. Tafuta tu Jela.
Mm-hmm.
Yeah. Sasa shida ni ati hiyo ule msee ako kwa hiyo video ya Jela afanani na hii sura.
Hamo. Yeah.
Sasa watu wanashangaa. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa inachanganya watu. Lakini ndio ama atatokea sana.
But the vocals ni zako.
Hiyo ni sura ya Hamo.
Okay.
One of the things nilisaidika nayo, I really worked hard na band.
Mm-hmm.
So niliperform kwa band for like 5 years, playing in clubs every night.
Okay. Mm-hmm.
Unajua walevi na watoto wanaongea ukweli.
Mm.
Yeah, those people are very honest. Hawakufichi. Kama una bo wanakuambia live unatubo. Yeah, so that one really helped me.
Mm. Yeah.
So nikawakia vocals bila kujua, zikakuwa tu noma.
Mm-hmm.
Then this is, in fact there is a tour coming up. I'll announce it.
Okay. Mm-hmm.
Okay.
So when the tour comes, either this year mwisho or late next January, late January.
This year, mom. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, I want to do a tour.
Mm.
So it's mziki and comedy.
Mm-hmm.
Yeah, it's just pure 2 hours on stage and then the band takes over.
Oh, that's nice. Mm-hmm. Mm-hmm.
Penye nitachokea nikitoka tu hivi niende nikienda. Yeah, but it will be a beautiful time because uzuri ya comedy yenye umemachua na God inasaidia say it will be more than laughter.
Wow. Mm-hmm. Yeah.
You can take something home and say nililearn kitu.
True.
Hamo alisema hivi.
Yeah.
Alisema tukuwe na confidence kama serikali, tudanganye roho safi na tufiti.
Yeah.
Ndio hiyo.
Okay, Hamo, the year imebakisha 2 months only.
Youtube. Yeah. Yes.
Na obviously if you set goals, uliset.
Yes.
Umefikisha ngapi?
Mimi sisetiki goals.
Mm?
Sidanganywa ati na mtu ui.
Eh.
Mimi nilichoka na kuseti goals. Kitu niliamua is I live every day as if it is my last.
Eh.
I do everything that I'm afraid to do and I do it now. Yeah. And when it's time for procrastination, I plan my day.
Mhm.
Mimi na planning my day in 6 hours.
Mhm.
So nikiamka asubuhi 6 to 12, najua hiyo ni one day for me. It's one day. So hiyo in one day I can be on TikTok, I can watch videos, I can read, I can pray. Alafu kama sikuishi vizuri hiyo 6 hours, that is one day imeisha, ni sawa. I have another day ina come and I'll do it.
Okay.
Naanza tena. So ikifika 6, ikifika noon naamka ni kama ndio sasa tunaanza.
Mhm.
Saizi by the way niko third day. Ni saa ngapi by the way?
So almost kesho.
Sana.
So I do that. When I segmented my days hivyo, nikaanza kuachieve vitu mob.
Yeah.
Mi hata uplanigi kukua lazy.
Mm.
I plan it. I see kesho I am lazy, I'm doing nothing.
To be lazy.
Ndalala, nalala kabisa.
Mhm.
Najua hivyo.
Hey.
So plan everything. Yeah, plan tu. But nilijisumbuaga kuweka ati plans, oh sijui nitafanya by this.
Mm.
Nikaambia, so when I read the Bible, ati seek ye first the kingdom of God and all else shall be added unto you. I said ndio hiyo. Nitafanya kitu moja. I'll seek God every day and then he will add. Ataniambia, hata yeye ndio uniambia. Saa zingine in prayer ananiambia pigia nani? Ongelesha ule CEO beshte yako, ongelesha ule. Nikimpigia ananiambia, in fact we have a product man. Let me tell someone to call you.
Mhm.
Kitu so that's what has been happening to my life. So inaweza kaa mtu akiniangalia hivi anaona nikaa nimepanga mambo. Sijapanga. Nimepanga tu kupray. Mimi na hiyo when I pray that I pray and then God helps me to do hizi kazi zingine.
Yeah.
Okay.
Inakuwa rahisi kabisa.
Wow.
Yeah, ama tukimalizia, kuna swali ambalo Wakenya hujiuliza sana.
Yeah. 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 Yes.
Na mimi ni swali ambalo nilijiuliza the time nilikuanga class 8, as I told you earlier.
Yes.
Professor Hamo, what is the inspiration behind your character, Professor Hamo?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah.
I was looking for an alter ego.
Mm.
Ya kuambiaga watu ukweli enye siwezi sema nikiwa Hamo tu wa mtaa.
Mm.
Siwezi kuambia hizo ukweli, lakini nikiwa Professor Hamo I can tell you the truth.
Yeah, watasikiza. Yeah.
Na utasema ni funny, lakini ukienda home unasema kimenitusi. Lakini nimeongea ukweli. So that is what and I stumbled upon it. So Churchill Shows, unasikia huyo msichana cheka hapo anaitwa Bera.
Mm.
So Bera alikuwa anafanyaga hivi, mnakuja audition Tuesday, Wednesday, Thursday ndo siku ya show.
Yeah.
Hiyo Thursday mazee niko backstage, akakuja akaniambia leo sikupei show. Akaniuliza wewe ni nani? Nikamuuliza sasa wewe kwani unaniona kama nani? Akaniambia unakaa msee intellectual.
Mm.
Nikamuuliza kama professor. Akasema yes. Wewe ni professor. Hizo mandevu nywele nini? Bas, enda ufikirie Professor Hamo ataongeaga aje, ataandikaga aje, atakuwa akifanya nini.
Mm-hmm.
With the moment I knew I was a professor, mziki ka come to play, everything came together, poetry, everything came together.
Mm.
And I found a place where I can express myself. And so the inspiration is that I was looking for somewhere I can express myself with everything I have.
Even with the including of the music, the okay.
The music, poetry, everything. I was looking for that part. And it came. Juu aliniuliza, upiga show, Butita apige show, sijui nani apige show, watu watakukumbuka aje? How will people remember you? So that is what he gave me.
Mm.
Right.
Yeah.
Keeps you relevant.
Kabisa.
What keeps you relevant?
I think for me is, I'll go back to God. Being with God has helped me to navigate, to think clearly, kuona vitu, and I have the exact words to say, to be able to express myself with confidence. Yeah, so I can speak to everybody and anybody and confident. So because I know I'm not alone. And I know I will not say something yenye itaharibu mambo because God has allow. My heart is filled with Him. I'll speak good things. So that keeps me going.
Wow.
Yeah. And I always take every chance I get.
Mm-hmm.
Hata kwa mazishi nikiitwa niongee, mtacheka.
Mm.
Ai, marehemu ndio amekufa, sio sisi. This life is for the living.
Yeah, sure.
Tucheke tupone.
Okay, so as we finish now, as we wind up, a
All right.
Yeah.
message to your fans tukimalizia.
Oh, my fans, let me tell you that it doesn't matter what you're going through. Remember that you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, God's own people.
Amen.
Called forth by God to showcase his greatness, because he called you from darkness into his marvelous light. So may you enjoy God's love. Na ujue maze God akikupenda atakuringia, atakupeleka mahali akuaibishe.
Mm.
Akikwambia enda mahali, enda, atakufanyia mambo bigi.
Mm. Yeah.
Cheki sisi maze, we are doing great things here.
True, true.
Amen.
Si ndio?
Yeah, yeah.
Sure.
God is good.
Amo.
Yeah.
Amen.
Ambia watu subscribe to Classic TV 254 pale.
Wako wapi?
Angalia tu kamera yote tu, but ambia subscribe to Classic 254.
Kamera yote. Subscribe to Classic TV on YouTube 254. Classic TV 254 on YouTube, si ndio?
Yeah man. Afresh sana.
Ehe, na yako?
Naitwa VG Live.
VG Live.
Yes.
Maze subscribe to VG Live on YouTube.
Fagilia TV bado.
Fagilia
Fagilia TV on YouTube, maze ingia hapo, click click click, alafu kuna Baker Africa.
Baker Africa.
Ah, big up yourselves maze.
Yeah. SSTV.
SSTV.
And then
See you maze. See you at the top.
we have Glad TV.
Glad TV.
Yes.
I'm glad to have you. Thank you maze.
Umesahau yako.
Yangu maze.
Yeah.
Yeah. Yangu?
Wimbo.
Channel yako.
Oh, channel.
Wimbo.
Wa
Yes.
Yes.
subscribe wakimbie huko.
Prof Hamo. Prof Hamo, kimbieni hapo, msubscribe, follow, like ama inakuwaga ni.
Yeah. Hizo uko sawa. Oh, si, ni, oh, ni sawa, share.
Yeah, maze. Unajua mi I grew up in a different era, ilikuwaga ya we chapa show kali watu watakufollow.
Oh wow.
Hii lazima waambiwe.
Usiwaambie. And it worked because you cannot deny results.
Yeah. True.
Yeah.
True. Yeah.
Pastor Wabasi hamumsikizangi, lakini Kiengei mtamsikia. Juu ako na nini? Prado 75 na ni msafi. Results.
Thank you so much, Amo.
Sawa sawa. Amo. Sawa.
Asante bro.
Thank you.
Amo time's up.
Thank you. Thank you.
Ndiaragia ũguo.
Niki.
Ũyũ.
Oh.
Aragia atĩa? Aria atĩa?
Ona ndaraigua Gĩkũyũ, ndaraigua, ndanaigua.
Ndaraigua mahunjio. Ndaraigua mahunjio. Ngai nĩ.